Tayari tumeshapokea shilingi bilioni 2 na milioni 35 kwa ajili ya ukamilishaji wa majengo haya. Majengo haya yapo ambayo yalisimama kama haya mnayoyaona, lakini yako mengine ambayo hayajaanza kujengwa. Sasa tumepata mshauri elekezi mwenzetu wa chuo cha ufundi Arusha ambaye sasa ndio anahusika kumaliza majengo haya yote na mradi, kukamilisha mradi huu ili uanze kutoa huduma. Nimepita hapa kuanza kushuhudia kuanza kwa kazi, lakini pia kumpongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa jitihada zake ndio sasa tumepata hizi fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa chuo hiki. Kwa kweli ni utengenezaji wa ajira. Ajira ile ya moja kwa moja na ajira ile ambayo sio ya moja kwa moja. Uwepo wa chuo hiki cha VETA maana yake ni kuendelea kukuza uchumi wa Sumbawanga, kwa sababu wapo wakina mamalishe watakaouza chakula kutokana na uwepo wa wanafunzi hapa, lakini wapo watu mbalimbali ambao watauza vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika na chuo hiki na kadhalika. Mafundi watakaozalishwa hapa wataingia kwenye mfumo wetu wa kiuchumi na hivyo kujitengenezea ajira zao. Kwa hivyo wito wangu kwa mafundi, lakini kwa mshauri elekezi hapa, ni kukamilisha hii kazi kwa wakati.
Huu mradi tumeupokea, tulitegemea kuwa na tuna scope ya miezi 3 kwa tumeshakamilisha 100% ya mradi kama kutakuwa hakuna changamoto. Lakini kutokana na changamoto zinazojitokeza za material na namna nyingine yoyote, labda mifumo ya malipo na nini, inaweza ikasababisha ya kazi kuchelewa, lakini hatutegemei sana. Tumejipanga kufanya kazi kwa spidi, mafundi wapo waliojicommit kufanya na sisi kazi na tutawasimamia vizuri kuweza kukamilisha mradi huu.
Kwa sisi wakina mama, binafsi yangu mimi ni mkereketwa kwa kufanya biashara. Ninajituma na uzee wangu kuja kupambana hapa, na ninawashukuru vijana wangu walikuja pale nyumbani kwenye kakibanda kangu, wakasema njoo ufanye kazi pale ipo.